WAMAMA wengine sijui vichwa vyao vimekaeje, eti mama wifi hawampendi, mume wake anampenda, anambeba na kumbeba, anampenda, anamletea na zawadi na kila kitu, my wife, oh, usingizi wangu, eh. Lakini unakuta mama tu amenuna, we nini? Dada zako, dada zako hawanipendi. Sasa wewe uliolewa na dada zake, uliolewa na yeye. Yaani dada zako na dada zake na wenyewe wamependwa na wanaume wengine kule. Na wao wanaitwa mahani huko, wanaitwa maswiti kule, na wewe ni switi wa mtu huyo. Angalia huyo switi wako, kama amekukubali, anakuamini, anakupenda, jisikie faraja kwa huyo aliyekupenda, aliyekuchukua. Unahangaika na dada zake wanakuhusu nini? Ndio maana nawaambiaga watu mifano ambayo mingine sio mizuri. Nasema usizidiwe akili na nguruwe. Nguruwe yani nguruwe kuna watu hawampendi kabisa, hata jina lake hawataki litajwe. Hawanamchukia, lakini nguruwe hashughuliki naye, anashughulika na anayemfuga. Yaani anayemfuga kitokea ndio nguruwe anasema, maana anajua huyu ndo ananiletea pumba. Yaani mwingine ukipita kule ukisema wewe najisi, anakuangalia watoto. Lakini akija yule anayemfuga, maana anasema wewe ndio baba yangu, wewe ndio unayenilisha, wewe unayeniambia haramu, unaniletea pumba, unaniletea kitu gani? Wakati wewe huna mpango na mimi, na mimi sina mpango na wewe. Jinguruwe la watu linajinenepea tu, wanaliita haramu, linajinenepea tu. Linasema nyie niiteni haramu, lakini aliyenifuga ananikubali, ananipenda. Kama nimependwa na anayenifuga, nyie ni nani? Yaani unakuta linguruwe lina amani, lina amani, limelala, limeweka na miguu juu, linalala kwa staili linalotaka, linapendwa na mfugaji. Sasa wewe unakuja kuchukia eti wifi anipendi, mama mkwe anipendi, wenye ukoo wenu anipendi. Kama mumeo anakupenda, jisikie raha, jisikie raha kabisa. Nenepa mwanangu, nenepa, nawiri, nawiri kabisa. Hakuna haja ya kukondeana eti wifi. Mwangalie huyo mama, mwambie nenepa mwanangu. Mwambie nawiri mwanangu. Nenepa hata na mchuzi wa figiri, nenepa na mchuzi wa sukuma, nenepa na mchuzi wa viazi vya maganda. Ndio, kwa sababu unapendwa na aliyekuoa, aliyekuchukua, aliyeiona thamani yako, ndiye unayeishi naye. Hao wengine waliletewa tu wakaambiwa huyu ndio unakaa naye. Hey, mbona mfupi? Ndio napenda mimi, wafupi ndio nimekufa. Mimi wafupi ndio nimeoza kabisa huyu. Hey, umemleta toro. Huyo toro. Yaani natamani nikiliangalia limke langu.